Ni Bi Radhia Solomon. Radhia, naomba usimame, mwenye mtoto pale, na wale waliofuatana naye pia wasimame. Bi Radhia, asanteni sana. Bi Radhia ni binti aliyejifungua mapacha wanne kwa uzazi mmoja, na kwa bahati mbaya sana yule mwanamume ambaye ni responsible akakimbia akamtaliki, akakimbia kuwajibika. Kwa hiyo Naam? Hapana, mwenye mtoto hayuko humu ndani, hapana. Lakini ni kwamba baada ya kupata watoto hao wanne, ambapo amelazimika sasa yeye mwenyewe apate na wasaidizi kama unavyoona muda wote wa kumsaidia, na yule bwana amekimbia, na maisha ya Dar es Salaam Kinondoni ni maisha magumu kidogo. Mmoja wanamsaidia ni mamake mzazi Esther Mlinda, na Dorothea Benjamin mama mkubwa, na Joyce Mtesigwa afisa ustawi wa jamii. Mama anyoshe mkono, Radhia anyoshe mkono. Ya.
Sadaka, sadaka.
Kwa hiyo ndugu zangu, kwanza amekuja hapa ili sisi kama bunge kwa kweli tukemee jambo la wanaume ambao hawawajibiki. Lakini kipekee nafikiri safari hii iwe zamu ya wabunge wanawake peke yao, au wanaume ambao ndio wamekimbia ndio wawajibike, au kama ilivyo kawaida wote tuwajibike pamoja? Naona la wote linaenda vizuri. Haya, nipeni
100,000.
Posho ya siku nzima, Mheshimiwa Spika. Hiki ni kiwanda hiki.
20,000.
100,000.
20.
Laki.
Laki moja, laki moja, laki moja, laki moja.
20. 20. Milioni nyingi sana, 20 kwa jumla hapa.
Tumsikilize mwenzetu hapa.
Hapana, wewe mtu mzuri. Nani utatuharibia? Hapana, siku nzima bana, sadaka. Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Yeye mjazani.
Atalipuka yule.
Mheshimiwa Spika, kwa sababu wanaume wamezoea kutelekeza wanawake na watoto, mimi nashauri bunge wanawake tuchangie 50, wanaume 100,000.
Wewe usete utani wewe, waliokimbia wewe.
Mwongozo wa Spika, mwongozo wa Spika.
Toa mwenyewe.
Mkono hoja.
Wewe labda ulikimbiwa na mume wako.
Mheshimiwa Msukuma, nimekuona.
Naunga mkono hoja.
Wewe ulikimbiwa na mume wako.
Mpeni Mheshimiwa Msukuma.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Jamani, jambo hili sio la utani, tulifanyie seriousness fulani.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Mheshimiwa Spika, swala hili kiukweli sio la utani. Na si lawama tu kwa mwanaume aliyekimbia, lakini pia hata wanawake tumeona sehemu nyingi wanapopata tukio kama hili wanatelekeza watoto na wao wanawakimbia. Sasa nilikuwa na kuomba Mheshimiwa Spika, tukatwe posho ya siku nzima tumsaidie huyu mama kabisa.
Haya, TWPG, makamu wa mwenyekiti, umoja wa kina mama wa bunge, tuwasikilize kupitia viongozi wao.
Mheshimiwa Spika, nashukuru.
Mheshimiwa Susan.
Mheshimiwa Spika, nilikuwa naunga mkono alilosema Mheshimiwa Rukia, na hii ni kwa sababu pia wanaume ni wengi kuliko wanawake. Kwa hiyo tusaidie, hili jambo ni kubwa sana. Nadhani hiyo ni sawasawa, tutoe 50,000 wanawake, wanaume 100,000.
Mheshimiwa Spika,
Hela za vyoo msete utani hatutoi.
Asante sana. Asante sana.
naongezea Mheshimiwa.
Makubaliano, wanawake wote 50,000, wanaume wote 100,000.
Tukatwe hela za vyoo, hela za vyoo ndo apewe hela za vyoo.
Mheshimiwa Spika.
Tunaendelea na utambulisho. Asante sana Radhia, tunawashukuru. Mnaweza mkaenda na watoto wakaenda kunyonya sasa. Kupitia mbunge wenu tutawasiliana namna gani ya kuweza kukupata na kukupatia msaada huo.
Na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.